Msikilizaji, kwenye maisha bwana, kuna muda mtu unakuwa unajilaumu ama unajiuliza ni kwa nini ulifanya mambo ambayo awali hukuwa unajua kama ni kosa ama ni vibaya. Na wahenga walishasema ya kwamba maisha ni kukosea, na kadiri unavyozidi kukosea ndivyo unavyozidi kujifunza na kuzidi kuwa bora. Hakuna mwanadamu asiyekosea, nikiwa namaanisha kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu duniani, na aliye mkamilifu tunajua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lazima tukosee ili tujifunze, na mara nyingi mafunzo mengi hutokea kwenye makosa tunayoyafanya kila siku kwenye maisha yetu. Stella anasema kwamba sijutii kwa nini nilikosea, bali najutia kwa nini nilichelewa kujifunza. Maana makosa niliyowahi kuyafanya ndiyo yaliyonifanya nijifunze leo hii. Lakini hapo hapo nitoe angalizo ya kwamba sio mtu ukosea makusudi ukisema kwamba unataka kujifunza. Hapana, hiyo haipo kwenye maisha yetu ya kawaida. Stella anasema, msikilizaji, ni makosa mengi sana niliwahi kuyafanya enzi za ujana wangu ama enzi za ubinti wangu, ila kuna moja ambalo sitoweza kulisahau kwenye maisha yangu, na huwa naumia kila ninapolikumbuka, na hilo ndilo kosa kubwa lililonifanya mimi leo hii nije hapa mbele za Mwenyezi Mungu na mbele yenu wasikilizaji, ili nipate kutubu na Mungu anisamehe. Maana nimeona nilikuwa natenda dhambi chafu, ama nilikuwa natenda uchafu ambao haustahili kwenye maisha kama mwanadamu. Ilikuwa ni sauti ya mwanamama mmoja alifahamika kwa jina la Stella, na alikuwa akizungumza mbele ya mchungaji aliyekuwa anamsikiliza sambamba na wazee wa kanisa waliokuwa pamoja. Alikuwa amekwenda kuomba msamaha wa kiroho kwenye hilo kanisa, na alikuwa akizungumza huku akiwa analia kweli kweli. Unajua kulia, msikilizaji, alikuwa analia sana kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa anajutia kwa hayo aliyokuwa ameyafanya. Basi usilie Stella, unatakiwa kutuliza moyo wako na uweze kutuhadithia ni kipi hasa kilichokusibu kwenye maisha yako. Alisikika mchungaji akimtuliza mwanamama huyo aliyekuwa ni mzuri wa sura na umbo pia. Stella ni mwanamke mwenye rangi fulani nyeupe kidogo. Alitaka kuwa kama shombe shombe fulani hivi wa Kihindi, lakini alikuwa ni Mswahili na alikuwa ni mwenyeji wa mkoa wa Pwani. Stella ni mrefu wa wastani na ana macho makubwa fulani hivi ya kuvutia. Midomo yake ina mvuto wa aina yake kiukweli, na hata sauti yake ilikuwa ni sauti fulani yenye kubembeleza sana. Alikuwa na kidevu fulani cha kona kama kile cha mlima wa Kitonga, naweza kusema. Basi Stella alikuwa amekaa kwenye kiti huku akiwa amevaa gauni lake la mikono mirefu. Gauni lililokuwa refu kwenda chini, lililofunika miguu yake vyema. Alikuwa akiongea kwa uchungu sana mno, yani alikuwa anaongea kwa majuto, akijutia mapito yake yote aliyokuwa ameyapitia katika maisha yake ya ujana, japokuwa hakuwa ni mtu mzima sana. Kwa makadirio ya haraka haraka alikuwa na miaka kama 34 hivi, na alikuwa ametoka kuachika kwenye ndoa yake ya kwanza. Alisema, naumia sana mchungaji, kiukweli naumia. Alizungumza Stella akiwa anaendelea kulia huku akifuta machozi yake na hata mafua yaliyokuwa akimdondoka kwa kutumia kitambaa chake alichokuwa ameshika mkononi. Najua unaumia, ila unapaswa kutusimulia ili na sisi tujue tunakusaidiaje. Mchungaji aliendelea kumsihi Stella aache kulia zaidi sana, ajikaze na aweze kuzungumza. Wakati huo sasa wazee wa kanisa walikuwa wametulia wakimsikiliza, na wengine walikuwa wameshika notebook pamoja na kalamu wakiendelea kunakili mawili matatu ambayo alikuwa akiyazungumza mwanamama Stella ili kupata kumbukumbu itakayowasaidia hapo baadaye. Unaweza kuendelea Stella, alisikika mzee mmoja wa kanisa akizungumza huku akiwa anampatia ishara ya kuendelea kuzungumza. Stella alivuta mafua ndani, akanyanyua mkono uliokuwa umeshika kitambaa akafuta tena machozi. Alikuwa akitokwa na machozi, yani aliloanisha shati akaloanisha mpaka tumboni huku kwa sababu ya machozi yalikuwa akidondoka.
Aliwatazama sasa wale wazee wa kanisa, alafu akamtazama mchungaji. Mwishowe kabisa akavuta pumzi ndefu ndani, alafu akapumua kuondoa kile ambacho kilikuwa kimejaa kwenye kifua chake. Alikohoa kidogo kulegeza koo lake. Alafu Stella sasa akaamua kukaa sawa. Akaanza kuzungumza. Aliwahadithia mapito aliyokuwa akiyapitia tangu akiwa shule ya sekondari, kipindi hiko akiwa bado ni msichana mdogo ambaye anaishi na wazazi wake. Stella anasema kwamba yalikuwa ni majira ya usiku, ndani ya bweni walionekana baadhi ya wasichana wakiwa wanarejea kutoka madarasani, yani prepo. Wakati huo wengi wao wakiwa makundi makundi na wakiwa wanajadiliana kuhusiana na masomo ambayo wametoka kuyasoma. Walionekana wasichana wengine wakiwa wanacheka, wengine wakiwa mmoja mmoja na mabegi yao, wengine wakiwa na madaftari yao mikononi. Walikuwa wakitembea kuyasogelea mabweni ili wakapate kupumzisha vichwa vyao na miili pia. Alionekana msichana Stella akiwa anakimbia kutoka darasani na alionekana kuwa anaogopa, maana alikuwa amesalia wa mwisho kabisa kutoka darasani na ulikuwa ni usiku kama wa saa 5 hivi. Kwa hiyo yale mazingira ya shule yalikuwa yanamfanya aogope kutokana na ile miti iliyokuwa inayumba yumba kwa upepo vu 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 vu. Akawa anazungumza akisema, yani Amina, umeona ukinisubiri pale mlangoni sijui utakuwaje. Aliyazungumza hayo Stella akiwa anamuwahi rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Amina. Ah, wewe naye Stella umezidi jamani. Kila siku kusahau sahau vitabu darasani una nini lakini? Alizungumza Amina akiwa anampatia begi lake Stella. Sawa, wewe mwenzangu malaika umekamilika, huwezi kusahau. Alizungumza Stella akiwa anachukua begi lake, akaweka kitabu ambacho ametoka kukichukua darasani akakitia kwenye begi. Wakaendelea kuzungumza. Mi Stella sina hiyo maana, umenifikiria tu vibaya. Sasa ulikuwa na maana gani? Bwana, hebu tuachane na hayo bwana maswala, tuwahi bwenini. Na wakina Jamila wako wapi? Hivi Stella unajielewa kweli wewe? Ina maana na wao waendelee kukusubiri. Wenzako wamechoka, wameshaondoka kwenda bwenini. Yaani kutusubiria muona tutafaidi sana. Hebu achana nao bwana, usikuze mambo, mimi sitaki maneno. Si unajua wapi pa kuwakamatia lakini si unaelewa? Amina aliuliza huku akiwa anatabasamu. Stella akacheka. Akasema, safari hii wamesema wanasoma sana, hawataki masuala ya kijiji tena kwenye chumba cha mtihani. Alizungumza Stella naye akiwa anacheka sana. Kwamba tangu Sada alipokamatwa na mwalimu na kile kinondo ndo na wao wanaogopa. Ah, wewe, mimi nawaangalia tu. Naamini mwenye asili huwa aache asili yake mwenzangu. Stella alijibu kwa akiwa anacheka na kuingia bwenini. Ila kesho si unajua ni weekend. Amina alimkumbusha Stella na kumfanya asimame kwanza kwa mshangao. Kwani kesho ni lini? Hivyo unajielewa kweli wewe? Kesho si Jumamosi jamani? Uko dunia gani mwenzangu jamani mpaka usijue kesho ni lini na ni mwanafunzi? Ndugu yangu, nilishasahau, si unajua hii mitihani inavyotuendesha, si unaelewa? Alizungumza Stella akiwa anaanza kupiga hatua tena kuzidi kuingia ndani ya bweni. Sio mitihani wala nini, umeshaanza kuzeeka shoga yangu. Alizungumza Amina kwa utani huku akisukuma mlango wa chumba chao ambacho kilikuwa cha mwisho wa bweni baada ya kupita kwenye ukumbi ambao kuna vitanda vingi ambavyo wengi walikuwa wameshalala. Basi waliingia ndani huku wakiwa wanacheka na wakiwashtua hata wenzao ambao walikuwa wamekaa kwenye meza, ambao wengine walikuwa wakiendelea kupitia pitia baadhi ya maswali ya mitihani iliyopita. Nyie nini jamani? Alikuwa ni Jamila ambaye aliuliza akiwa anawashangaa wenzake walikuwa wamesimama wakiwashangaa wao. Yaani mbio zote zile za kutuacha nje zilikuwa zinakuja kuishia hapa mezani? Amina aliwauliza wakina Jamila ambao walikuwa wamekaa wakiwatazama. Nyie mmezidi jamani. Yaani mkianzaga kutembea mnaweza mkachukua mwezi mzima kutoka darasani mpaka huku jamani. Jamila alijibu akiwa anaweka sasa kalamu chini na karatasi alilokuwa amelishika mkononi. Hakuna lolote nyie, semeni tu hamkutaka kujadili na sisi huo mtihani, roho mbaya tu. Alikuwa ni Stella akijibu kwa akiwa anatupia begi lake kitandani.
Stella alikuwa akilala kitanda cha juu na chini yake alikuwa akilala Amina. Na ndani ya hiko chumba kulikuwa na vitanda 6 ambavyo vilikuwa vinalaliwa na wanafunzi 12. Kitanda kimoja kilikuwa kina kitanda juu yake, yani wenyewe wanaviita double decker. Kwa hiyo jumla walikuwa wanafunzi 12 ndani ya hiko chumba, na wengi wao walikuwa viongozi, na ndio maana walikuwa wanapewa vyumba ili kuwatenganisha na wanafunzi wengine. Hata hivyo kuna swali hapa limetuchanganya na ndio tulikuwa tunasubiri nyie mje tulifanye wote. Sasa Sada aliamua kudakia huku akiwa anatabasamu akimtazama Amina. Unacheka nini sasa? Endeleeni, si mnajifanya wajuaji nyie mna akili sana. Mlikuwa mnatusubiri ili iweje sasa? Alizungumza Amina akiwa anacheka huku naye akiwa anakaa kwenye kitanda chake. Unanibana basi na wewe, alizungumza Stella akiwa anamsukuma Amina. Sasa na wewe unalalaje jamani kwenye kitanda changu? Si upande juu kwenye kitanda chako? Amina aliongea akiwa anazidi kumsukuma Stella kwenye ukuta. Leo hii unamfukuza mkeo? Sada aliuliza akiwa anacheka, akasimama juu ya meza. Leo nataka kulala na mchepuko, Amina alijisemea huku akiwa anaweka begi lake kwenye meza. Baba una tabia mbaya kumbe. Sada aliongea akiwa naye anachukua karatasi zake na kurudi tena mezani alipokuwa amekaa Jamila na wenzake wawili wakiwa wanafuatilia yale mazungumzo. Sasa wewe unachukua karatasi na watu unawaona wanataka kulala? Jamila. Kwani eti hamji jamani tulipiga hili swali mara moja? Kwani kesho ni lini? Si Jumamosi ama? Sasa kama ni Jumamosi unataka kusemaje wewe? Tulaleni, kesho asubuhi tukiamka tutaliamkia hilo swali. Alikuwa ni Stella akijibu huku akiwa anachomoa simu yake chini ya godoro. Yaani nani asiyekujua wewe Stella? Yaani hapa unatuambia tulale alafu usiku ukija kushtuka unamkuta yuko mezani kama kibibi kizee kichawi, yupo bize kusoma, sisi tunakoroma tu. Tunakujua shoga yetu ulivyo mjanja mjanja wewe. Jamila aliongea akiwa anacheka na kuwafanya wenzake wote waanze kucheka. Oya nyie mabinti, acheni kelele usiku, watu wanataka kupumzika bwana. Ilisikika sauti ya mlinzi akizungumza huku akiwa anapiga piga dirisha na rungu lake. Na wewe naye unachekaga vibaya na sauti lako hilo likubwa jamani, Stella alimueleza Sada. Leo baba umeniamulia jamani. Usishangae hao wasichana kuitana baba na mama, msikilizaji, kwenye mabweni. Walikuwa wamepeana hivyo vyeo kama heshima. Walikuwa kuna watu wanawaita baba, wengine mama, wengine dada, wengine kaka, shangazi na vyeo vingine walivyokuwa wamepeana bila kujali ya kwamba wao ni wasichana. Kwa hiyo hiyo kesho baada ya hili swali kinafuata nini? Alikuwa ni msichana mwingine aliyekuwa anachezea simu kwenye shuka lake. Na wewe naye bado mtoto wewe unalala mapema ebo? Alidakia Stella huku akiwa anampiga na karatasi usoni. Sasa nisiulize jamani. Alikuwa akiuliza hivyo alikuwa ni Mona Lisa, aliitwa Mona Lisa. Usituige sisi wenzako tuna miezi 3 tumalize shule. Wewe una mwaka mzima hapa. Alizungumza Stella akiwa ananyanyuka kitandani mwake huku akiwa anaendelea na yeye kuchezea simu yake. Ila kauliza swali la msingi nyie hata msimpinge jamani. Sada, jamani na wewe. Kesho asubuhi sikuna kufanya usafi ama? Jamila, baada ya usafi kutakuwa na nini tena? Mona Lisa, najua tu unataka usikie kitakacho kuwepo, kesho kutakuwa na out. Amina aliongea akiwa anavua nguo zake. Wow. Baba akashasema. Alizungumza Mona Lisa, walijikuta wakishangilia na kurukaruka juu ya meza. Nyie mbwa, nikiingia huko mtajuta, acheni kelele basi. Alisikika mlinzi akiunguruma tena huko nje. Hebu tulaleni basi na nyie tuje tukaja kuchapwa viboko na kile kirungu. Amina aliwatuliza wenzake. Basi walitulia na kila mmoja akilala kitandani mwake wakiwa wanachezea simu. Kipindi hicho hata Stella alikuwa bado amelala kwa Amina na walikuwa wamejifunika na shuka, waliweka kama pazia hivi. Kwa wale waliosoma bweni wanaelewa. Mnazungushia pazia hivi kwenye ukuta, kwenye zile not ukuta, unazungushia pazia kwenye zile engo za vitanda kule, inakuwa shuka, I mean, unazungushia shuka inakuwa kama pazia. Kwa hiyo walikuwa wameweka mashuka mazito pembeni kiasi cha kuwafanya watu wengine wasiweze kuwaona kwa nje. Mida ilikuwa imekwenda sana. Ghafla Zikaanza kusikika sauti za ajabu kutoka kwenye kitanda cha Amina. Na aliyekuwa akilia hizo sauti alikuwa ni Stella. Wameshaanza ujinga wao hawa washenzi hawa, alizungumza Jamila akijigeuza kitandani na kutabasamu. We naye wivu tu, au leo kisa baba yuko na mke mkubwa? Na wewe si jana tu jamani ulilala naye. Sada alidakia huku akiwa anamchungulia Jamila kitandani. We mtoto naye ni mbea. Umbea wangu nini sasa nisiseme ukweli? Sada na Jamila waliendelea kubishana huku Stella akiendelea kufanya ujinga wake. Jamani, bado mapema sana, ngojeni watoto walale. Jamila aliongea kwa sauti ya chini na kupiga lile shuka lililokuwa limezuia kitanda kwa Amina. Kidogo Stella akapunguza sauti na ukasikika kama mchakato wa watu wanageuka, na Amina akiwa anatoa maelekezo kwa Stella ya kwamba aweze kulala vizuri. Utulivu ulipita kwa muda na ndipo Stella alipoanza kulia tena, huku safari hii zikiwa kashikashi zinazidi kuendelea. Amina alikuwa akifanya mambo yake, waliendelea kufanya ujinga wao pale. Walikuwa wakifanya kitendo ambacho hakifai naweza kusema. Na huo ndio ulikuwa mchezo wao wa kila siku kwenye hiko chumba. Na sio tu kwamba Stella na Amina, hapana, bali karibia wasichana wote waliokuwa wanalala kwenye hiko chumba walikuwa wakifanya hivyo. Na Amina ndiye ambaye walikuwa wakimchukulia kama mwanaume. Walifanya michezo yao pale, wakamaliza, wakaamua kulala sasa baada ya kufanya huo ujinga. Siku iliyofuata walionekana wanafunzi wakiwa wamepewa ruhusa ya kwenda mjini kununua baadhi ya mahitaji. Na kina Amina walikuwa pia ni wamoja wao, na wao walikuwa na misafara yao pia. Walionekana kila mmoja kugawana walipofika mjini. Kila mtu alikwenda na safari zake, lakini mbaya zaidi walikuwa wameingia kwenye nyumba moja kuukuu, wakabadilisha zile sare za shule ambazo walikuwa wamezivaa, wakavaa kama watu wa kawaida, na maanisha watu ambao ni raia wa kawaida, sio wanafunzi. Walikuwa wamebadilika sana, yani hata ukutane nao mjini usingeweza kujua kabisa, kwa sababu walikuwa wamevalia mawigi kichwani mwao. Stella alichukua bajaji akapelekwa kwenye gesti moja iliyokuwa nje ya mji. Alipofika huko alikwenda kukutana na mvulana ambaye alikuwa anaonekana ni mwenye pesa zake na alikuwa akimsubiri hapo kwa muda mrefu. Waliingia ndani na kwenda kufanya yao. Walikaa hapo kwa siku nzima. Jioni ilipofika walitoka, kisha huyo mvulana alimpatia lifti mpaka mjini kwenye ile ile nyumba. Alikutana na wenzake pale wakabadilisha nguo zao. Yule jamaa aliwanunulia mahitaji yao yote waliokuwa wakihitaji kwa siku hiyo. Akawalipia na bajaji mbili na wao wakarudi zao shule huku akiwa wenye furaha isiyosemekana. Walirudi shule na walitulia na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Msikilizaji, hayo alikuwa akielezea Stella pale kanisani. Kama Stella amediriki kufanya huu ujinga shuleni na inaonekana kwamba ameenda kutubu kwa dhambi ambayo anashindwa kujisamehe na kuisahau, ni dhambi gani hiyo zaidi ya hiyo aliyokuwa akifanya msikilizaji? Ni dhambi ipi hiyo ambayo imemfanya Stella ajutie na kwenda kutubu, mbali na hii ambayo inaendelea pale shuleni? Basi baada ya mwezi mmoja na nusu Stella alijigundua kwamba ana ujauzito na ulikuwa umebaki kama mwezi tu ili waingie kwenye mtihani wao wa mwisho wa kumaliza elimu yao ya kidato cha sita. Lilikuwa ni suala gumu sana kwake. Ilimbidi afanye mpango na wenzake ili kumpata daktari atakayeweza kuwasaidia kuitoa hiyo mimba. Kweli walifanikiwa kumpata huyo dokta na mimba ikatolewa, na Stella akawa anaishi shule lakini akiwa ni mtu mwenye kuumwa sana. Wenzake walimfichia siri na walimhudumia kwa kila kitu, na mwishowe aliweza kufanya mtihani na kumaliza, lakini akiwa kwenye hali mbaya sana ya maumivu. Alipomaliza alirejea nyumbani ili maisha mengine yaendelee. Ni mimba ya tatu hiyo ndugu yangu unaichoropoa jamani. Jamila alimueleza Stella wakiwa wapo kwenye basi wakirejea nyumbani kwao. Kwa bahati nzuri Jamila na Stella walikuwa wanaishi mtaa mmoja, kwa hiyo hata safari ya kurejea nyumbani walikuwa wote Na walikuwa basi moja pia. Acha tu Jamila, ila kikubwa nimefanikiwa kumaliza shule bila ya kugundulika, alijibu Stella akiwa anaonekana ni mwenye mawazo na sura ya majuto pia. Nasikia inaweza kuleta madhara baadaye ujue. Madhara? Madhara gani na wewe Jamila, mbona unanitisha jamani? Stella, iko hivi. Nasikia kwa kufanya hivyo mara kwa mara unaweza kupelekea usiwe na uwezo wa kushika mimba tena. We Jamila na we bwana. Hayo mengine anayajua Mungu bwana. Hebu acha kukuza mambo. Stella alijibu na waliachana na hayo maongezi. Msikilizaji, Stella anasema maisha yaliendelea na Stella akafanikiwa kufaulu kwenda chuo kikuu. Anasema nilisoma pale lakini bado niliendelea na mambo yangu machafu. Na naweza kusema kwamba nilikuwa zaidi ya pale. Nilikuwa nafanya kila aina ya uchafu unaojua wewe hapa duniani. Nilisoma elimu yangu ya chuo kikuu mwaka wa kwanza mpaka wa tatu na nikafanikiwa kupata degree yangu ya kwanza. Nilisota mtaani kama mwaka mmoja na nusu hivi. Baada ya kuhangaika kwa kitambo kidogo, nilifanikiwa kuajiriwa serikalini. Na pia nikafanikiwa kuolewa na yule yule mvulana ambaye nilikuwa nikitembea naye kipindi nikiwa shule. Yule ambaye alikuwa anakuja kutunulia vitu, anakuja kunichukua pale kwenye kile kichumba na kunipeleka gesti na kunirudisha pia. Stella anasema tuliishi kwa miaka 5 bila ya kufanikiwa kupata mtoto. Na ndipo kasheshe la mawifi pamoja na wakwe zangu lilipoanzia. Ndoa yangu ilianza kuwa chungu. Ndoa yangu niliiona kama shubili. Sikuwa na raha hata kidogo. Na kila nilipojaribu kuhangaika nilishindwa kabisa. Na hakuna hata dawa ambayo iliweza kunisaidia mimi Stella. Nilibaki sasa kuwa mnyonge, nikakosa raha kwenye ndoa. Nikawa ni mtu wa kuwa tu mpweke muda wote, muda mwingi nikiwa mtu wa kulia, nikiwa peke yangu. Maisha yangu yalianza kuwa mabaya na nikawa ni mtu wa kunywa pombe, mtu wa kuvuta misigara. Na kila siku nilikuwa nagombana na mume wangu. Na ilifika kipindi hata mume wangu akaanza kulala nje ya ndoa kutokana na tabia nilizokuwa nikizionyesha. Na sio kwamba nilikuwa napenda, ni kwamba ilikuwa ni kama kipoozeo changu kile. Mbali na kulala nje ya ndoa, mume wangu alizaa na mwanamke mwingine. Stella anasema lile jambo liliniuma sana. Lakini shida ilikuwa ni mimi hapa. Sikuwa na uwezo wa kushika mimba na sikuwa na uwezo kiufupi wa kumzalia mume wangu. Nilihangaika hospitalini, nilihangaika kwa madaktari bingwa ambao walijaribu lakini wapi, ilishindikana. Baada ya kushindikana, msikilizaji, siku hiyo ndipo nilipoamua sasa kukutana na mashoga zangu. Na wengi wao ni wale ambao nilikuwa nasoma nao shule. Alikuwepo Jamila, alikuwepo Amina, alikuwepo Sada. Kila mmoja alichangia kuhusiana na swala langu mimi la kutokushika ujauzito. Jamani, ndugu zangu, marafiki zangu, tumetoka mbali sana. Na tunajuana, hamna ambaye asiyemjua mwenzake hapa. Ila kiufupi jamani, mimi nimeshazunguka kila kona na kwa kila dokta wamesema kwamba mimi sitaweza kupata ujauzito. Alizungumza Stella akiwa na uso wa huzuni sana. Hao ni madokta, lakini shoga yangu, kuna upande wa pili unatakiwa kuutazama pia. Alizungumza Amina akichangia hoja. Wapi? Sada, Jamila na hata Stella mwenyewe walijikuta wakiuliza kwa mshangao huku akimtumbulia macho Amina. Jamani na nyie, sikuwa wataalamu wa mambo ya jadi? Alizungumza Amina akiwa anashushia na kinywaji chake laini. Mimi simshauri kabisa aende huko. Jamila aliguna Akapinga kabisa wazo la Amina. Sasa unadhani atapata wapi msaada? Kwa sababu kama ni mahospitali yote ameshamaliza. Hakuna namna zaidi ya kuwageukia waganga. Amina alizidi kusisitiza wazo lake. Ila anachozungumza Amina ni kweli. Sada pia aliunga mkono hoja ya Amina. Sasa je, huyu shida yake na yeye anajifanya mtu wa dini sana? Alizungumza Amina, msikilizaji, akiwa anamtazama Jamila. Haya, wewe mwenyewe Stella unasemaje? Maana sisi tunaongea, muhusika hatuja kusikia. Stella akasema, hivi unadhani mimi nitasema nini? Zaidi ya chochote mtakachozungumza hapa, mimi nitakibeba hiko hiko ndugu zangu, nimechoka. Kiukweli nahangaika sana kwenye hii ndoa, nimechoka, yani nimekata tamaa. Amina akamwambia tena, mimi nitakupeleka, kuna mganga mmoja yupo vizuri, lakini sio hapa. Wote wakamgeukia Amina wakamtazama wakitaka kusikiliza zaidi kutoka kwake. Amina akasema, huyo mganga anaitwa Chorai, yupo Sumbawanga, na nitakusindikiza hata kama utataka tutumie usafiri wangu, haina shida. Amina aliendelea kuzungumza hayo. Kama ni hivyo sioni shida yoyote, Sada aliunga mkono. Lakini mimi jamani sitokuwa sehemu ya safari. Si mnajua kazini kwangu nimetoka kumaliza likizo yangu juzi tu. Hawataweza kuniruhusu kutoka tena. Jamila alijitetea kwa design hiyo. Hilo wala usiwe na shaka, kikubwa hawa ndugu zangu watakuwa na mimi, hakuna shida. Wewe endelea na kazi, ila tutakutaarifu kila kitu kitakachokuwa kinaendelea huko. Basi Stella anasema nilizungumza nikiwa namshika mkono Jamila. Akaniambia usijali mama. Aliniitikia huku akinikumbatia na kunibusu kichwani. Tulikubaliana watu watatu kwenda Sumbawanga kwa mganga Chorai, na tulikubaliana mpaka siku ya kwenda huko kwa mganga. Tulifanya maandalizi ya safari, na kwa kuwa mume wangu mimi alikuwa amehama nyumbani na alikuwa anakuja siku moja moja kwangu, haikuwa shida kuondoka bila ya kumuaga. Basi siku ya siku ilipofika tulisafiri, na tulitumia kama siku mbili hivi kutoka mji ambao tulikuwa tunaishi sisi mpaka Sumbawanga. Tulifika mpaka nyumbani kwa mganga Chorai na tuliwakuta watu wengi tu waliokuwa wamekwenda pale kwa ajili ya kupata msaada. Yaani tulijikuta tukishangaa baada ya kuwakuta mpaka baadhi ya watu wakubwa, watu wazito ambao walikuwa wameenda kutibiwa hapo. Jamani, mpaka huyu kiongozi naye anapajua huko? Sada aliuliza kwa mshangao, huku tukiwa tunashuka kwenye gari la Amina. Unamshangaa huyo? Humo kuna watu wazito, kuna viongozi wa ngazi za juu hao, na wanakuja hapa nakwambia. Amina alijibu tukiwa tunazidi kusogea kwenye kile kijumba. Ilikuwa ni nyumba moja ndogo hivi ya nyasi na ya matope. Tulikaribishwa pale, tukapewa sehemu ya kwenda kukaa. Na hapo ilikuwa hukutani na mtaalamu moja kwa moja. Ilikuwa unakutana na wasaidizi wake, na ndio ambao walikuwa wanasikiliza shida zako, alafu wanakupatia sasa maelekezo mpaka unafika kwa mganga Chorai mwenyewe. Basi tulipita kila hatua na tulipofika kwa mganga mwenyewe ilikuwa imeshafika usiku sana. Kwa hiyo tulitibiwa na tulihitajika kulala. Nilipewa baadhi ya dawa za kunywa, nikapewa na zingine za kupaka, na usiku nilitakiwa kutoka kwenda mpaka kwenye tambiko, ambalo hilo tambiko mganga mwenyewe alidai kwamba nina laana ya jini ambalo nimetupiwa kwenye ukoo wangu, kwa hiyo ndilo ambalo linasababisha nisipate ujauzito. Usiku sana ulipofika, nilichukuliwa mimi na wasaidizi wa mganga Chorai, kisha nikapelekwa kwenye uwanja wa makaburi. Na wakati huo wakina Amina walikuwa wamelala kwenye nyumba ambao waliandaliwa. Nilifikishwa mpaka kwenye kaburi moja, nikatakiwa nivue nguo zangu zote na nikabaki kama nilivyozaliwa. Nilifanya hivyo bila kubisha chochote kile. Basi baada ya kufanya hivyo, msikilizaji, mganga na yeye alivua nguo zake, akabakia uchi wa mnyama. Sasa nilitakiwa kulala juu ya kaburi.
Alafu mganga akajiandaa kuja kuniingilia kimwili. Nilishindwa kuuliza kwa sababu nilikuwa naogopa kila nilipokuwa nikikumbuka manyanyaso ya mawifi zangu, maneno ya mama mkwe, vimbwanga vya mume wangu. Nilijikuta nikitulia pale. Nilivumilia kwa kila kitu alichokuwa ananielekeza yule mganga. Hapo kwanza mganga alikuwa amepandisha majini, jini ambalo ndilo lilikuwa linataka tufanye kile kitendo. Yaani mganga amepandisha majini yake, alafu anasema jini linataka mimi ndo nikutane naye kimwili yule jini. Na linasema kwamba hilo jini lilikuwa linakwenda kunipatia ujauzito. Ujauzito ambao utaenda kunilinda mimi na kuimarisha ndoa yangu. Basi kweli bwana msikilizaji, mganga akaniingilia kimwili na tulimaliza tendo zima pale. Baada ya hapo sasa nikatakiwa kutembea uchi mpaka nyumbani kwa mganga. Na hata mganga na yeye alikuwa akitembea uchi wa mnyama. Yaani tulikuwa uchi wote wawili. Tulipofika nyumbani kwa mganga, nikapewa tena baadhi ya dawa za kunywa na sikutakiwa kuoga kwa muda wa siku 3 ili nisiharibu dawa ambayo nilipakwa, na pia nisiharibu zile mbegu za ule mzimu ambao ndo inasemekana kwamba ulinipatia mimba mimi kama zawadi. Basi baada ya pale, baada ya kupewa masharti na dawa, nilivaa nguo zangu nikarudishwa kwenye ile nyumba ambayo walikuwa wamelala akina Amina na mimi nikalala. Asubuhi na mapema tuliamka. Lakini akina Amina walijikuta wakiwa wananishangaa kwa jinsi nilivyokuwa ninanuka madawa na jinsi nilivyokuwa nimepauka kwa vumbi mwilini mwangu. Yaani nilikuwa kama msukule. Nilipauka, unajua vumbi mwili mzima mpaka usoni. Na hii ni kutokana na kwamba nilikuwa nikigaragazwa kule makaburini. Wewe, kimekukuta nini? Sada aliuliza kwa mshangao. Nikamwambia mimi nimeambiwa sitakiwi kuoga kwa siku 3 na tayari tambiko limeshafanyika. Nilizungumza hayo nikiwa ninavaa nguo yangu vizuri. Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba kazi imeisha? Ndio Amina, kazi imeshaisha. Na tunaweza kulipa na kisha tukaondoka kurudi nyumbani. Nilijibu huku nikiwa ninakusanya na vitu vyangu pale. Tulikusanya vitu na tukatoka pale tukaelekea kwenda kulipa pesa. Tulitoa pesa za kutosha tu. Yaani nimeingiliwa kimwili na mzimu, alafu nikalipa na pesa. Baada ya hapo tuliingia ndani ya gari na tulianza safari ya kurudi nyumbani. Safari yetu ilikuwa ni nzuri sana. Tulifanikiwa kurudi salama nyumbani. Siku 3 zikapita na ndipo sasa niliingia kuoga kwa kufuata masharti yote ambayo nilipewa na ule mganga Chorai. Baada ya mwezi mmoja, msikilizaji, dalili za ujauzito zilianza kuonekana kwangu. Na kweli nilipoenda kupima hospitali nilijikuta kweli nina ujauzito. Mume wangu kwanza hakuamini hata kidogo. Na kidogo kidogo alianza kurejesha mapenzi yake kwangu, na ile furaha iliyopotea kwa muda mrefu kidogo ilianza kurejea, na hata familia nzima tulianza kuwa na mapenzi, yaani tulianza kufurahia upendo wa ndoa. Mimba yangu ilienda vizuri na nilienjoy sana maisha ya ndoa yangu. Mume wangu alitulia nyumbani, hakuwa ni mtu wa wanawake, hakuwa ni mtu wa pombe tena. Mwezi wa kwanza ulisonga, ukafika wa 5, ukafika wa 9, na muda wa kujifungua ulifika, msikilizaji. Lakini cha ajabu ni kwamba, msikilizaji, nasikitika kwa hii taarifa. Nilipoenda kujifungua hospitali, nilijifungua kiumbe cha ajabu. Na hata kile kiumbe chenyewe hakikukaa sana, kilifariki. Naweza kusema kilikuwa ni kiumbe, yaani ninaposema kiumbe, ni kiumbe cha ajabu, ni kiumbe cha ajabu kweli. Kwa sababu kwanza ilikuwa ni ajabu. Na hata mume wangu alipokiona alishangaa. Yaani huku juu kina sura ya mwanadamu, lakini makucha yake yamechongoka kama ulishia kuona kucha za nyau, kucha za paka.
Afu zilikuwa ndefu, kucha zimepanda juu afu zikashuka, yani kama upinde hivi. Alafu ndefu. Alafu alikuwa na vinyweleo vingi. Sura ya mtoto, lakini huku chini sasa kinalia vizuri tu kama mtoto, lakini kilikuwa ni kiumbe cha ajabu, sijawahi kuona mtoto wa vile mimi. Lakini kile kiumbe kilifariki pale pale, hakikukaa sana. Mume wangu hakuamini hata kidogo. Alichukia. Ilibidi wanibananishe sasa ili niweze kusema ni kwa nini imekuwa vile. Kwa nini nimepata kile kiumbe cha ajabu namna ile. Msikilizaji, nililia. Lakini daktari alikuwa pale akashauri kwanza nipone, nikae kama siku 4-5, nirejee, nguvu zirudi, ndipo sasa waweze kuniweka kikao. Mume wangu alisikiliza, aliondoka. Lakini tangu waondoke pale, msikilizaji, hawakurudi. Yaani nilikaa pale nikitunzwa na mama yangu tu na ndugu zangu. Hakuna hata ndugu yake mmoja ambaye alirudi pale hospitali. Basi zilipita kama wiki 2 hivi, familia ya mume wangu ilikuja nyumbani kuniweka sasa kikao. Niliwekwa pale mbele nikiwa nalia, sielewi niseme nini, nifanye nini. Nililia nikapiga magoti nikasema, jamani, jamani, kwanza kabisa ningeomba hapa niitiwe wachungaji. Naomba mniitie mchungaji Amos aweze kuja hapa. Kweli mama yangu akachukua simu akampigia mchungaji Amos, ni mchungaji ambaye tunasali kanisa lake, na mchungaji hakuja peke yake, alikuja na viongozi wengine, wazee wa kanisa. Nilipiga magoti pale, nikaanza kuwaelezea mwanzo mpaka mwisho. Niliwaelezea vitu vingi sana. Mama yangu wakati huo machozi yanamtoka tu, ameshika kichwa. Ndugu zangu ndo hawaelewi, wamebaki wametoa macho. Niliwaelezea hali halisi kwamba niliamua kwenda kwa mganga kutokana na kwamba mume wangu aliamua kuniacha, manyanyaso katika ndoa. Nilielezea vitu vingi sana. Mchungaji aliendelea kunisihi, akaniambia jikaze. Hivyo unavyoelezea ndivyo unavyomwaibisha shetani, endelea kuongea. Niliongea mambo niliyokuwa nikiyafanya shuleni, niliongea mambo niliyokuwa, yani niliongea vitu vingi sana. Mume wangu akaniambia, ina maana Stella, kumbe kipindi chote nipo na wewe ninawaspoil kule shuleni, still ulikuwa huridhiki na mimi ukadiriki kufanya dhambi kama hizo. Kwa nini ulikuwa ukifanya dhambi kama hizo? Nilikosa cha kusema, nilikuwa tu nikilia pale na kujutia. Mume wangu akazungumza mbele ya wazee wale watumishi, akamwambia, jamani, sina mengi. Sina mengi kwa sababu na mimi ni binadamu, nina moyo. Siwezi kuendelea na huyu mwanamke. Yaani dhambi zote ulizozifanya hizo, badala ya kujua kwamba ni wapi ulikosea, unashindwa kunibebea mimba kwa sababu ya dhambi ulizozifanya, uje utubu. Unadiriki kwenda kufanya mahusiano ya kijinga hivyo na mganga? Unadiriki kwenda kukutana kimwili na mganga? Unajua huyo mganga amefanya hayo mambo na watu wangapi? Unatakiwa kwanza ukapime, lakini mimi kukurudia hapana. Mume wangu alinikataa pale pale. Na sasa rasmi niliachwa na mume wangu. Nilianza maisha ya upweke na ya kutengwa na watu, wakijua kwamba mimi ni mshirikina, kwamba mimi waliniona mimi ni mtenda dhambi wa kwanza na wa mwisho hapa duniani. Lakini ninachoshukuru ni kwamba rafiki zangu hawakuniacha kabisa, walikuwa na mimi pamoja. Sio Amina, sio Sada wala Jamila. Walikuwa na mimi bega kwa bega. Baada ya pale sasa mimi kutubu pale siku ile, ndipo sasa niliamua kugeuka, na walinishauri nitafute kanisa, niende sasa nikatubu kabisa kanisani, nipatiwe huduma za kiroho, kwa sababu nilifikia stage mbaya. Yaani nilifikia stage nilitaka kujidhuru na kujitoa uhai mwenyewe. Na ndipo sasa nilipoamua kuja leo hii hapa kanisani na kukutana na nyinyi wachungaji, ili niweze kupata uzima na wokovu wa milele.
Msikilizaji, na huu ndo mkasa wa ndugu yetu Stella. Wazee wa kanisa pamoja na mchungaji walijikuta wamekaa midomo wazi baada ya kuisikia ile habari ama simulizi ya Stella. Wakati huo Stella alikuwa analia kwa uchungu huku akiwa amepiga magoti mbele ya wale wazee wa kanisa pamoja na mchungaji mwenyewe, akiomba kwamba asaidiwe tu aweze kuombewa ili asamehewe na Mungu wake kwa dhambi ambazo alizifanya. Wazee wa kanisa pamoja na mchungaji hawakuwa na jinsi zaidi ya kumtuliza Stella. Alipokuwa sawa, walikaa kikao na kujadiliana jinsi gani ya kumsaidia Stella. Walimwombea, na tangu siku hiyo Stella aliokoka na kuwa mtumishi wa Mungu. Aliendelea kusali kwenye hilo kanisa, na Stella anasema mpaka nimekuja kuleta huu mkasa, hakika Mungu anatenda. Mungu anatenda, msikilizaji. Nilipata mume pale kanisani na hauwezi kuamini. Niliweza kubarikiwa ndoa nzuri. Tulifunga ndoa mimi na mume wangu yule, kwa sababu yule mume wangu wa kwanza tulifungaga ndoa ya serikali, kwa hiyo nilipewa talaka. Mume wangu huyu tulifunga ndoa ya kanisani na nilibarikiwa kupata mtoto wa kike mzuri sana. Namshukuru Mungu, ndoa yangu inaendelea vizuri na mimi nimeokoka, yani nimeokoka kweli kweli. Ya kale yamepita msikilizaji, na tazama yamekuwa mapya. Namshukuru Mungu sana sana sana. Lakini nimeonelea nije ni share kisa hiki ili kuendelea kuwafunza wenzangu ambao labda wapo kwenye changamoto ama wapo kwenye matendo machafu kama ambao mimi niliyapitia. Msikilizaji, nipende tu kusema Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri sana. Naam, na mimi namuunga mkono Stella bwana. Hakuna kitu kizuri kama kuwa karibu na Mungu, naweza kusema. Na mimi sina la ziada. Stella ameamua kutuletea kisa chake hicho. Na imani tumejifunza wengi, tumeburudika na wengine pia tumesikitika. Kama mimi hapa nimesikitika sana, kwa sababu wanasema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Stella hakuwa anajua kama mambo aliyokuwa akiyafanya kwenye anasa yangeweza kuja kumweleleza hapo baadaye. Mimi na wewe si wakamilifu msikilizaji. Sina la ziada kwa kweli. Tumejifunza, tumeburudika na tumeenjoy pia. Basi tukutane wakati ujao. Nimeleta hii story fupi kwa lengo la kujifunza tu, lakini hapo baadaye nitaweza kutoa mwendelezo wa simulizi yetu ya Wambuka sehemu ya pili. Nikutakie usikivu mwema msikilizaji, na nikutakie wakati mwema. Bye bye.